Wa wao kumiliki viwanda ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ninaweza nikazungumza hapa ikaonekana kama vile kuna mtu fulani yeye Mungu ndiye alimjalia tu awe na kiwanda. Sisi tunaweza, na kwa sababu, na ndio maana umepata ujasiri na neema ya kuwepo hapa, kwa sababu hauko hapa kwa sababu wewe ni CGM, uko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu ili uwepo hapa, sio ujanja wako. Na kwa sababu sio ujanja wako, hata kiwanda unaweza, ndio maana uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe sasa niingie kwenye somo kulingana na mambo mengi, niingie kwenye somo letu. Na ninapofundisha haya masomo, lengo langu sio kwamba labda nimekuja tu kwa sababu tunatengeneza bidhaa au tunafanyaje. Nimekuwa nikifundisha, ni miaka mingi nimekuwa nikifundisha haya masomo. Kwa hiyo sianzii hapa, lakini pia ninajua ninachokifanya, na mimi ninapofundisha ninafanya mimi mwenyewe ni mhusika. Nikifundisha kutengeneza chaki, ninatengeneza na ninauza. Nikifundisha sabuni za maji, ninazitengeneza kwa ubora na ninauza. Kwa hiyo ninakufundisha kitu ambacho nimekiishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka tu niseme ni kwamba unafika mahali wewe hubadiliki, unakuwa ni yule yule. Maana yake unakuwa kama Mungu. Mungu ndo habadiliki. Mungu ndo anasema, ndo Mungu yeye ni mwanzo hadi mwisho, ni milele. Sasa na wewe unachukua cheo cha Mungu. Sasa wafanyabiashara ambao sio wajasiriamali, unakuta mjasiriamali amefungua biashara hiyo hiyo mwaka wote haipandi haishuki. Sasa huyo amekosa sifa ya ujasiriamali, maana yake sio mtafiti. Angekuwa mtafiti, angekuwa ameshatafiti siku zote. Baada ya muda unamkuta mtu leo na basi una mtaji fulani au biashara iko hivi, kesho imepanuka. Ukimkuta mtu haibadiliki, yani yeye duka ukienda unakuta liko vile vile, mwaka huu ni vile vile, miaka mingine halipanuki, haliboreshwi tena, ndo linazidi kuchakaa. Huyo sio mjasiriamali, hana utafiti wowote, hajifunzi hata kwa wengine, hana ubora wowote. Huyo sio mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtafiti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya pili. Lakini kanuni nyingine ya tatu, mjasiriamali anaona mbali. Kwa namna nyingine, kwa habari za Mungu, manake ana maono, anaona mbali. Anapofanya biashara haangalii ule uchache alionao, haangalii mafuta machache anayozungusha kuuza machache yale, anaona kiwanda kikubwa, anaona vitu vikubwa, anaona uwezekano. Mfano, mimi ilikuwa ni mwaka 2014 ndo nilianza ujasiriamali, nikawa ninaona kwamba iko siku nitatengeneza chaki ambazo zitaingia sokoni na nitafanya biashara. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaambia watu utengenezaji wa chaki, lakini chaki hazitokei. Lakini mimi nikawa najua zitatokea, nikawa najaribu kufanya njia yoyote, nifanyeje? Nikatengeneza mashine mbalimbali, hakuna, hazitokei. Mashine zina bei kubwa, siwezi kununua. Lakini mimi nikawa naamini iko siku tayari itawezekana. Lakini mpaka hapa tunavyoongea tayari tuna uwezo wa kusambaza chaki hata mashuleni, mahali popote, tukapata tenda. Hilo ni swala ambalo sio rahisi, lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye na maono, imewezekana. Kuanzia leo uwe na maono wewe unayenitazama. Sifa nyingine ya mjasiriamali, mjasiriamali hafanyi vitu kwa papara, hafanyi chochote kwa papara. Kuna mtu tuko hapa, yani yeye anakuja hata leo, yani unakuta ana mambo mengi anafanya. Mjasiriamali ni mtu hana papara, hachanganyikiwi. Kuna mtu namkuta ameanzisha jambo fulani, ameanzisha mfano kama hivi tunafundishana sabuni za maji, anatoka hapa anaenda anafungua sabuni, anatengeneza sabuni za maji, zinamshinda kuuza, anaishia kuzitumia. Sasa hiyo ni papara. Mjasiriamali kama unatoka hapo unaenda kutengeneza, lazima upige hesabu zako mpaka unaziuzaje. Nitawafundisha namna ya kuuza.
Na ni somo ambalo ni la pili, kwamba mnapataje masoko, mnapata wapi masoko. Hiyo ni sehemu la pili, kwa sababu ninachojua hatuwezi kuishia kutengeneza chaki. Utaziuza kwa nani? Au wewe unatengeneza ili tu wewe uandike, hata shule huna, ni lazima upate mteja. Kwa hiyo hivyo vyote nitafundisha na viko kwenye somo la pili. Lakini kama nilivyosema, ni lazima mjasiriamali asiwe na papara, asipaparuke paparuke. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmetulia kweli, safi sana, mko vizuri. Nyosha mkono namna hii kama tuko pamoja. Asante sana. Basi kwa hiyo mjasiriamali lazima asiwe na papara. Ondoa papara kwa chochote unachokifanya. Ndio maana unaona papara watu wanakimbia kimbia, alafu mwisho unaona hakuna likoenda. Mjasiriamali yeyote lazima atulie kwamba mimi naendelea kuvumilia mpaka nipate majibu. Lazima mjasiriamali asiwe na papara. Jambo lingine, ziko kanuni 7. Kwa hiyo kanuni nyingine, tunaenda kwenye kanuni ya ngapi? Wale walioandika. Tunaenda kwenye kanuni ya 5. Mjasiriamali ni mtoaji. Ndio maana nilisema mlikuwa kama vile mko kwenye kanuni yangu wakati mnatoa hapa. Sasa nikafikiria hawa wameniambia kwamba tutakuwa na harambee kidogo nini, mbona na mimi nimefika nikakuta somo langu limeandika hivyo. Yaani nyie ni wajasiriamali, nikagundua kumbe inaonekana viongozi wenu ni wajasiriamali kweli kweli, hata kama ni wachungaji wameaminiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjasiriamali ni lazima awe mtoaji, hana choyo. Yaani kama anafahamu kutengeneza jambo fulani, anaruhusu litengenezeke, anaruhusu kumwambia mwenzake. Ukimwona mtu yeye ana choyo, ndio maana unaona wachungaji hawana shida kukwambia wewe uweze kukemeaje pepo mpaka lianguke. Hawana wasiwasi kwa sababu ni wajasiriamali, yani ni watoaji, yani yuko tayari kukufundisha namna ya kukemea pepo lianguke, kwa sababu moyo wake ni wa utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa imani, fanya kwa imani, inawezekana. Na imani na nguvu, na nguvu hiyo ndio maana nimekuja tu kuambia mimi chochote nachokianzisha sio mpaka fedha zionekane. Imani tu. Hata wewe unanisikiliza, inawezekana una fedha, anza kuweka mikakati, anza kuweka mipango. Jana nimeongea jinsi nilivyoanza hardware, Katonda Hardware. Nilivyoanza nimeeleza kwa ufupi jana. Na leo nimeeleza jinsi nilivyoanzisha chuo, na bado na hata mambo ya ujasiriamali mpaka inafika mahali unakuwa na waandishi kama hivi wanakuja wanakuchukua picha, na wewe leo utachukuliwa. Cha msingi uchekecheke sasa. Ukiwa umenuna haishiki kamera nadhani. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie. Kwa hiyo inawezekana unasikitika labda ni hapana, wewe unatakiwa uchangamke. Lakini ukweli ni kwamba imani na nguvu, mjasiriamali yeyote anatumia imani ili aweze kuwa tajiri. Na wewe ukitumia imani itawezekana. Kama unavyomwombea mtu mpaka na pepo linaondoka, ndivyo hata fedha ukitumia kwa imani hiyo hiyo, fedha unaziita zinakuja, na unaanzisha mambo ambayo ni makubwa, na hatimaye unakuwa mtu mwingine katika maisha ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, mjasiriamali anamtanguliza Mungu katika shughuli zake. Nasema mimi tena hapo, hiyo ndio ya kwangu hiyo. Sawa, ni ya kwako, lakini unafanya. Sio kwamba wewe ukishatengeneza sabuni, wewe ukishapata wateja wawili watatu, kila siku asubuhi ni kukurupuku unapitia sabuni unakimbia, hata umwambii Mungu, hata sadaka utoi, hata wakati mwingine ukiambiwa uko wapi unasema nimesafiri, kumbe uko kwenye mabiashara. Umeshamsahau Mungu kabisa. Hata uwazi, mjasiriamali hasahau, anajua kwamba Mungu ndiye amefanya. Sasa kuna watu wengine wanafikiria mbona hujasoma maandiko? Sasa mimi sisomi maandiko, wachungaji wako hapa mlishasoma mengi na mmeandika. Mimi ninafundisha tu ujasiriamali. Mkitaka maandiko msubiri muulize mchungaji wenu, atawaandika, hata Biblia nzima mtajaza. Lakini mimi nachotaka tu nifundishe ujasiriamali ili mkitoka hapa mkatoe matokeo kama ambavyo mimi nimetoa matokeo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjasiriamali anamtanguliza Mungu kwenye kazi yake. Ukifika kwenye asubuhi kwenye shughuli lazima umtangulize Mungu. Ukiwa kanisani, sio siku zote wewe uko bize tu, hata una muda wa kumtafakari Mungu, hata una muda wa kwenda kanisani. Kwa Kwenye kongamano tu unakuja labda wakati mwingine kwa sababu najua huna kazi, siku ikiwa kazi haonekani, ni kosa kwa mjasiriamali. Unatakiwa tu useme Mungu nisaidie, naenda kule, nitafanya nini ili nibariki basi. Lakini mjasiriamali yeyote lazima amtangulize Mungu katika maisha yake. Anajua kabisa kwamba bila Mungu mimi hili haliwezekani. Haya, nimenunua gari ni kwa sababu ya Mungu. Nimenunua, nimefanya jambo kubwa, nina kiwanda cha chaki, nina kiwanda cha mafuta, ni kwa sababu ya Mungu. Mjasiriamali yeyote hasahau alikotoka, anajua alikotoka na anakumbuka, anajua alipo na anakumbuka, na anajua anakoelekea na anakumbuka. Asanteni sana, niombe niishie hapa, tuendelee na utengenezaji wa bidhaa. Mungu awabariki, asanteni sana.